Sasa siwezi kusema kwamba hakuna mtu yeyote wa upande wa bunge alitusaidia, hapana. Kila mmoja alijaribu kusaidia kwa nafasi aliyoweza, lakini walikataa kabisa swala la gharama, hawataweza kuingilia kati, na sisi tukasema tutachanga thumni thumni, mia mia kwa kadiri tuwezavyo. Lazima tuokoe kwanza maisha ya Mheshimiwa Lissu. Huu rasimu wa serikali wa kuturudisha Dar es Salaam wa wapi hatukukubali. Kwa hiyo tukapata ndege nyingine ya jet kutoka Dar es Salaam iliyotoa Dodoma saa 6 kasorobo za usiku, saa 6:05 tukaondoka. Baada ya dakika 45 tulikuwa uwanja wa Jomo Kenyatta Nairobi kuendelea na matibabu. Baadaye kukaja taarifa kwamba ndege imelipiwa na watu wa CCM. Hata ingelipiwa na mtu wa CCM bado haijawa tatizo, kwa sababu sidhani kama tunashindana masuala ya kiitikadi katikati ya mambo mazito kama haya. Lakini ukweli ni kwamba fedha zote za ndege zimelipwa na chama hiki, gharama za flying doctors ambao waliruka na mgonjwa zimelipwa na chama hiki. Na nikisema chama hiki ni wanachama, wabunge, wapenzi na pengine hata wanachama wa vyama vingine vya siasa ambao wameguswa kumsaidia Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo hili jambo nilizungumze. Sasa wiki mbili baadaye ndo anatoka waziri wa afya anasema serikali iko tayari kumtibu popote duniani. Kweli? Mama Ummy Mwalimu anasahau kauli yao wakinieleza mimi pale Dodoma, wamuogope Mungu. Walikataa categorically. Pengine walifikiri wao ni miujiza Mheshimiwa Lissu kupona. Lakini tulisema lazima tumpeleke Nairobi kwa sababu ndiko mahali tunaona kweli kunawezekana kukaokoa yale maisha. Yalikuwa ni hatari sana na ni maamuzi yalikuwa magumu sana. Watu ambao wana mamlaka, waziri wa afya yuko pale, spika yuko pale. Naambia fanyeni maamuzi tumuokoe huyu mtu. Wanasema hatuwezi kumpeleka Nairobi. Mimi nikasisitiza basi sisi tunapeleka Nairobi. Wakasema basi utalipa mwenyewe. Nikasema sawa, tutalipa wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni hali halisi ambayo nimeona niwaambie ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu wa chama. Kwa hiyo tukaanza mipango mbalimbali ya kutafuta fedha. Ningependa katika hatua sasa vile vile nieleze tumeshakusanya fedha kiasi gani. Maanake jambo hili tunataka kuliweka wazi, linamgusa kila Mtanzania. Ni vyema kila mmoja akajua. Tukaacha mambo ya uongo na mambo ya umbea ambayo yanaweza maana wenzetu tunaona upande wa pili wanakazana kusema oh, kuna matapeli, kuna nani, kuna nani. Sasa kama wao wamezoea kutapeli na kula fedha za michango ya wahanga wa Kagera, sisi Chadema hatuna utamaduni huo. Hatuna utamaduni wa kula fedha za wahanga au za mhanga yeyote. Tuna utamaduni wa kuzitumia kwa yale matumizi ambayo yanastahili. Kwa hiyo nitaeleza hali ya michango hadi tulikofika. Alafu nitaeleza gharama ya matibabu hadi tumefika hatua hii. Maana tuko safi, tuko wazi kwa kila nukta. Wasipoteze muda wao kujidanganya kwamba wataichafua Chadema kuhusu jambo hili. Na vile vile kuna mkakati naona unatengenezwa wa kusema Chadema ndio wamehusika. Chadema wanaumizana wenyewe kwa wenyewe, wanagombania vyeo. Huu ni upumbavu mtupu. Chadema hatujakuaga na utamaduni wa kugombea vyeo. Ni mtu mjinga anaweza kufikiria kitu kama hicho. Tunafanya kazi usiku na mchana kuokoa maisha ya kamanda mwenzetu, na tunamshukuru Mungu kwa alivyotuwezesha hadi sasa hivi tumefanikiwa, na tuna imani kuna siku sio nyingi atakuwa amekaa kwenye meza akifanya kazi kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Kwa hiyo siku ile Dodoma, baada tu ya tukio lile kutokea, tuliitana wabunge wa Chadema haraka haraka pale hospitali. Tukasema jamani, wenzetu upande wa pili wanakataa huyu mtu asipelekwe kwenye matibabu nje ya nchi. Tubebe ile jukumu wabunge. Nashukuru makamanda wenzangu wakakubaliana. Tukakubaliana kila mbunge siku hiyo hiyo ya kwanza atafute shilingi 500,000. Kwa hiyo zikapatikana fedha za kuwezesha kazi ile kuanza mara moja kwa kukusanya fedha 500,000 kutoka kwa kila mbunge wa chama. Baadaye wabunge wakakubaliana tena waongeze laki nyingine 5 5. Maana gharama kule nako zimekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nataka niwape summary ya michango yote ambayo imekusanywa na kupitia akaunti gani. Michango ya wabunge wa Chadema mpaka sasa hivi, mpaka leo ni shilingi 48,465,000 na inaendelea kukusanywa. Michango ya wananchi kupitia simu ya Mheshimiwa Esther Matiko ambayo wabunge tulikubaliana au yanapokea michango ni shilingi milioni 24 na laki 2. Michango ya wananchi kupitia akaunti ya CRDB ni shilingi milioni 52. Michango ya wabunge wote wa bunge zima la Jamhuri ya Muungano wakiwemo tena wale wa Chadema ni shilingi milioni 43. Kwa jumla ndogo ya hizo fedha ni shilingi milioni 167,666. Hizi ni fedha za ndani. Miongoni mwa fedha hizo, fedha zote zimepokelewa aidha kwenye akaunti ya chama hapa ama kulipa moja kwa moja kwenye akaunti ya hospitali, isipokuwa fedha shilingi milioni 43 za wabunge wote hadi leo hazijakabidhiwa. Na naomba hili nilifafanue kidogo. Baada ya sisi kuamua sasa kwenda Nairobi, kesho yake spika aliita kikao cha viongozi wakiona kwamba hili jambo halijakaa vyema. Kikao cha uongozi na tume ya utumishi wa bunge vikatoa pendekezo kwamba wabunge wakatwe nusu posho wote, wabunge wachangie wao na sio bunge. Na hapa nazungumza kuithibitisha kauli ya kinafiki ya Ummy Mwalimu na Spika Ndugai. Yaani wakaamua bunge na hicho kikao cha kamati ya uongozi, mimi ni mjumbe lakini bahati mbaya nilikuwa tayari niko Nairobi. Kwa hiyo wakakaa wengi ni wa CCM, wakaamua bwana, serikali haiwezi kutoa hela kupeleka Kenya. Kwa hiyo wabunge wenyewe binafsi wachange. Haijawahi kutokea mbunge akaugua akachangiwa na wabunge wenzake, analipiwa gharama na bunge kwa sababu ni staili yake. Lakini kwa Lissu wakasema hapana, hela ya serikali isitumike, wabunge binafsi wachange nusu posho ya siku. Kwa hiyo wakachanga milioni 43. Na spika akanipigia simu nikiwa Nairobi, akaniambia mwenyekiti KUB, tumechanga milioni 43, tunaomba maelekezo tuipeleke wapi? Katibu wa bunge Kashililah akanipelekea message, tuna michango yenu milioni 43 ya bunge, tuipeleke wapi? Kamjibu, chama kimetoa akaunti ya CRDB, pelekeni pesa kwenye akaunti ya chama ya CRDB, ndio ambao wanaratibu makao makuu michango yote, kisha wao watatuma Nairobi. Zikapita siku mbili, pesa hazikutumwa. Tunaendelea na matibabu. Wakatoka na kauli, akanipigia spika tena. Akaambia sisi hatuwezi kuingiza fedha kwenye akaunti ya chama chenu. Tuko tayari kulipa hospitali moja kwa moja. Tunaomba tupatiwe particulars za hospitali. Sikuona shida kwa sababu fedha zinakwenda kwenye matibabu. Nikampelekea kwa kupitia email mkurugenzi wa fedha na utawala wa bunge Kwikwiba, Athman Kwikwiba, na hata email address yake naikumbuka. Nikampelekea wiki moja imepita sasa, zile fedha hazijatumwa mpaka leo. Fedha sio za bunge, ni fedha za wabunge, nikiwemo mimi, akiwemo Lissu. Hizo fedha mpaka leo hazijatumwa. Sasa leo anaposema tuko tayari kumtibu popote, wakati zile hela zake za halali hamjatuma, udhibiti na wa kauli uko wapi? Kwa ndugu zangu, tutaendelea kuzifuatilia kwa sababu sio fedha za bunge, ni fedha za wabunge. Michango mingine tumeipokea kutoka kwa wale wa CRDB. Mheshimiwa Lutembeka, naomba hilo kabrasha. Hii ndio statement ya benki ya CRDB ya michango yote iliyokusanywa. Wala sio michango ya mabilioni. Ni pesa za wananchi wadogo wadogo, 10,000, 20,000, 2,000, kuna 5,000, 5,000, 20,000, 200,000, 5,000, 5,000, 3,000, 1,500, 500. Hili kabrasha lote ni kabrasha ambalo linaonyesha makusanyo ya shilingi milioni 52. Lakini ni watu wa 100, 100, 200, 200, 500, 1,000. Na ni bora fedha ya maskini anayetoa kwa moyo kuliko tajiri anayetoa kwa masimango.
Hawa wana fedha ya serikali, kodi ya wananchi, wanaionea aibu, wanaionea wivu, roho mbaya. Hawa wananchi masikini, angalia kabrasha lote ile, buku lote ile, hii ni statement, shilingi 100, shilingi 200, shilingi 500, oh boy. Inaonyesha ni watu gani wanalia na haki katika taifa hili. Hawa wana milioni zao 43 wamezikalia, kwanza ni za wabunge, hata kuzitoa bado wanaona iana. Ndugu zangu, Watanzania waishio Marekani nao walikuja na mkakati mpya wa kufundraise kupitia mitandao kwa wale ambao wanatumia kadi, debit card ama credit card duniani kote. Michango kupitia platform inaitwa GoFundMe, ambayo ilisetiwa Marekani na kufanywa promotion sana na kina dada zetu kina Mange, Wema na wengine. Mpaka sasa hivi, mpaka tarehe 20 zilishaweza kukusanya fedha za Kimarekani dola 20,387 na senti 39. Katika fedha hizi walikuwa wamekusanya milioni 21,850 mpaka tarehe 20, dola 21,000 ambazo kama milioni 40 na kitu hivi. Na katika fedha hizi ile platform inakusanya zile fedha, kuna commission wanaochukua, fee zao ambao wanakata. Mpaka tarehe 20 fee yao ilikuwa shilingi 1000, dola 1,850. Kwa pesa ambayo inabaki katika inayoletwa sasa kwenye chama ambayo tumeomba wapeleke moja kwa moja kwenye hospitali ya Nairobi kule Kenya ni dola za Kimarekani 20,387 na senti 39. Haya mambo yako transparent, asitokee mtu yote akapotosha. Kwa hiyo ukijumlisha haya yote ni dola 44,000, ni shilingi za Kitanzania milioni 44,822,256 pamoja na zile 167,000, utaona jumla ya fedha ambazo zimeshakusanywa ni kama shilingi milioni 204 hadi hatua ya sasa. Hii ndio ripoti ya hii ilitoa ripoti ya kwanza ya madaktari, nikawatajia wale madaktari waliohusika. Hii siwezi kuambia details za huku ndani. Hii ni ripoti ya matibabu yote, vipimo vyote, procedure zote medical ambazo Mheshimiwa Lissu amepata mpaka tarehe 20 mwezi wa 9 saa 10 na dakika 34 jioni. Juzi jioni ndio ripoti yangu ya mwisho kutoka nayo Nairobi. Kwa hiyo hakuna hata kitu kimoja ni kificho. Na wenzetu peji zote hizi ni aina ya vipimo na matibabu yote. Haya yote yamepokea mtu mmoja kuonyesha ukubwa wa tatizo lake. Yote haya na gharama ya kila anachofanyia na gharama yake ni kiasi gani, kuanzia dawa kwenda kipimo, kwenda damu, kwenda sijui nini, yote mpaka juzi gharama siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2017 saa 10 na dakika 34 gharama zilishafikia shilingi milioni 6,799,604 na senti 55 za Kenya. Juzi tarehe 20. Leo gharama hizi, kwa taarifa ambayo nimepata kutoka Nairobi kabla sijaanza press conference, gharama zimeshafika shilingi milioni 7,400,000 za Kenya. Na bado tunaendelea. Sasa milioni 7,400,000 ni fedha kiwango gani cha Tanzania? Hizo ni hela za Kenya. Ukizidisha mara 22 utapata ni kiwango gani cha fedha za Kitanzania. Kwa sababu shilingi moja ya Kenya ni sawa na shilingi 22 za Tanzania. Kwa hiyo ukizidisha, naomba mnipigie mahesabu bwana fedha, nipigie mahesabu unipe milioni 7,400,000 ambayo ni gharama mpaka leo asubuhi mara 22, unaweza kutupa hela Tanzania ni shilingi ngapi mpaka dakika hii?
162 na laki nane.
Milioni 162,800,000, wiki mbili za matibabu. Lakini Watanzania tunasema hata zingekuwa bilioni zimemwokoa Mheshimiwa Lissu.
Za ndege na madaktari haziko.
Na hapo hatujaingiza gharama za madaktari wala gharama za ndege. Lakini tunasema na umasikini wetu huu tutaendelea kuchanga. Tunaomba Watanzania wenye nia njema na watu wote duniani wenye nia njema waendelee kutunga mkono.